Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Sema miaka 75. Sema miaka 75.
Miaka 75.
Nataka tu tuweze kuhimizana asubuhi ya leo. Karibu Pastor Judy. Amen. Elder Dan, karibu. Amen. Na wageni wale ambao wametembea leo, Mungu awabariki. Bwana awatendee makubwa. Nataka tuweze kuhimizana, tumechelewa kabisa, tumechelewa, lakini tunashukuru Mungu tumefika. Salimia mwenzako, mwambie Yesu ni Bwana.
Yesu Bwana,
Angalia mwenzako, mwambie unapendeza.
unapendeza.
Mwambie leo ni siku njema.
Leo ni siku njema.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuongea leo hii kuhusu separation. Separation. Kutengana. Mbona mmenyamaza? Sisemi utaseparate na mume wako. Sisemi utaseparate na mchumba wako. Angalia mwenzako, mwambie separation.
Separation.
Ikiwa unataka kwenda mbali na unataka kuona Mungu akikuwezesha na Mungu akikupigania, lazima kwa maisha yako kuwe na kitu ambacho kinaitwa separation.
Amen.
Lazima kuwe na matengano.
Amen.
Biblia inasema, Yesu akasema, sikuleta amani duniani ila nimeleta upanga. Unanielewa? Kama vile kuna usiku na kuna mchana, ndivyo Mungu anataka nasi pia tuwe na utofauti. Lazima kuwe na utofauti.
Amen.
Kile ambacho kinaleta tatizo kwa maisha yetu na katika maisha ya Wakristo wengi ni kwa sababu tunasema Yesu yuko ndani yetu, lakini ukweli kwamba bado hatujatenganishwa. Bado hatujatenganishwa. Biblia inasema tokeni kati yao, msifunganishwe nira na wasioamini. Kwa hiyo kile Mungu anatazamia ni kuona ya kwamba tunakuwa watu tofauti. Sijui naongea na watu hapa asubuhi ya leo. Mungu anatazamia kuona tuko watu wa tofauti. Sasa yeyote aliyetembea na Mungu, yeyote ambao tunasoma habari yake kwa Biblia, kuna jinsi ambavyo Mungu alimtenganisha. Tukiona Elisha, Elisha alikuwa mkulima. Elisha alikuwa mkulima shupavu, lakini ilipofika wakati Mungu anataka kumtumia, ilibidi Mungu amtenganishe. Sijui kama kuna watu hapa. Separation ni lazima.
Amen.
Abeba zako, kutengana ni lazima. Kama unataka kwenda mbali,
Kama unataka kwenda mbali,
lazima kuwe na matengano.
lazima kuwe na matengano.
Mungu akamtokea Ibrahimu. Hapa anaitwa Abraham, bado jina lake halijabadilishwa. Mungu akamwambia, toka wewe katika nchi yako, toka wewe katika nchi yako. Number 1, anamwambia na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
Amen.
Unajua hakuna kitu kigumu kama unaamka asubuhi alafu unakuta Mungu anakuambia toka kwenu, achana na watu wenu, achana na wazazi wako, achana na familia yenu, wewe nenda mpaka mahali nitakuonesha.
Inataka utiifu.
Amen.
Ikiwa unataka kufaulu kwenye maisha, lazima kuwe na utiifu kwa maisha yako. Wacha kuniangalia, ungekuwa unaandika vitu na kufunza. Kama unataka kufaulu safari hii, ni lazima kuwe na kitu ambacho kinaitwa obedience. James Blackboard. Nataka blackboard. Obedience lazima utiifu. Ikiwa unahitaji kuwa mtu mkuu, ikiwa unahitaji kufaulu kwenye biashara, wachane nao, mniangalie mimi. Ikiwa unahitaji kufaulu katika biashara, unataka kufaulu kwenye maisha yako ya imani, nisikize, ni lazima kuwe na kitu kinachoitwa utiifu. Obedience. Amen.
Amen.
Hauwezi ukasonga bila utiifu. Nisikize, mbona tunaongea kuhusu utiifu? Maana maisha ya wokovu, hata kuomba kwako inategemea kitu kinaitwa utiifu.
Amen.
Kama wewe sio mtiifu, huwezi omba. Na ukitaka kuelewa namaanisha nini, mara ngapi umesema nitakuwa naamka saa 9 ya usiku niombe, na ikifika saa 9 ya usiku ndio unaenda kutafuta blanketi ingine uongezee juu ile uko nayo. Hauwezi ukaamka kwa sababu gani? Hamna utiifu. Wacha niwaambie leo, kitakachopeleka Wakristo wengi jehanamu sio kwa sababu ni washerati, ni kwa sababu si watiifu. Ngoja nikuoneshe kitu. Ngoja nikuoneshe kitu. Ngoja nikuoneshe kitu. Salimia mwenzako, mwambie, je, wewe ni mtiifu? Ngoja nikuoneshe kitu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 15. First Samuel chapter 15. Angalia verse 11 kwanza. Mungu anasema najuta sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Sasa ikifika mahali Mungu ana regret, uko kwa hatari. Biblia inasema Mungu akajuta kwa nini alimfanya Sauli kuwa mfalme. Maana Sauli alikosa kumtii Mungu, ikamfanya Mungu akaanza kujuta. Maana unapoishi maisha ya kutokutii, unakuwa ni Mkristo aliye backslide. Wakati wewe sio mtiifu, already umerudi nyuma. Maana Mungu anasema hivi, maana amerudi nyuma. Kwa sababu gani? Mungu alimwambia yeye ukauwe wafalme hawa akina Agagi na wenzake, yeye akawahifadhi. Mungu alipoona kuangamiza, Mungu akasema ninajuta kwa nini nimefanya kwa mfalme. Ameanza kubackslide. Kwa hiyo leo hii wewe ambao una tabia kwanza kusema unajua fulani wame backslide, wakati wote unaishi in disobedience, you are a backslider. Hapo huwezi sema amen. Wakati wote unaishi maisha ya kutokutii, wewe ni backslider. Acha kuniangalia hivi. Natarajia useme amen hapo, lakini usiseme amen kwa sababu ndivyo unaishi. Ambia mwenzako, wakati Maisha kutokutii, ulisharudi nyuma.
Tunapoishi maisha ya kutokutii tunaslide.
Na tunarudi nyuma kwa mambo mengi. Hatumtii Mungu kwa maisha yetu ya maombi, hatumtii Mungu kwa kusoma Biblia, hatumtii Mungu kwa matoleo zetu. Ni lini mwisho ulitoa fungu la kumi? Ni lini mwisho ulitoa sadaka zako? Ni lini mwisho ulifunga na ukaomba? Ndio maana huwa nasema hivi kwa YouTube, mambo hayafanyiki kwa sababu inabidi ifanyike. Mungu hawezi akakujibu ati kwa sababu uko na shida, ati uko na shida na umeketi. Lazima kuwepo na mtu atakayeomba ili mambo yafanyike.
Amen.
Hamunielewi nini watu?
Tunakuelewa.
Maisha yako haiwezi ikabadilika mpaka pale utahitaji, mpaka pale utahitaji usaidizi, mpaka pale utahitaji Mungu aingilie kati.
Amen. Amen. Amen.
Sasa wewe unataka mabadiliko, unataka Mungu akuinue, lakini umeketi tu, hauombi, haufungi, hausomi Biblia. Biblia kwako hata ni kama maua umeiweka juu ya TV na ukaifunika na kitambaa. Nikija kwako nikute umefunika Biblia yako na kitambaa, inanionyesha level ya maturity yako. Biblia yako sio kufunikwa na kitambaa. Biblia yako ni ikae pale juu ya kusomwa, sio maua.
Eh.
Sikia vile unanyamaza. Hiyo ndio sababu wengine wana tabia, huwezi ukabeba Biblia mikononi unaenda kanisani. Lazima uweke kwenye paper bag nyeusi kama roho yako, ndio isionekane, watu wasijue unaenda kanisani. Hebu ulize jirani yako, Bible yako iko wapi? Haleluya.
Amen.
Yako iko wapi? Ambia mwenzako, wacha kuficha neno la Mungu. Hawezi mwambia, kwa sababu hata Biblia yenyewe hauna. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja. Kila kitu kinahusu maisha yako iko katika utiifu. Lazima uwe mtu ambaye ni mtiifu. Mungu anajuta, anasema Sauli amerudi nyuma. Kwa sababu gani? Alikosa kutii kile Mungu alimwambia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni mara ngapi tunakosa kutii Mungu? Sikiza hapa. Sikiza hapa vile anasema mstari wa 19. 19. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Huyu jamaa aliambiwa afanye nini? Aangamize wale wafalme. Yeye akaifanya wafalme, akaifanya na wale kondoo walionona. Sasa hiyo tu ilifanya Mungu akakasirika. Ukisoma hapa anaulizwa na Samueli, mbona hukuitii sauti ya Mungu? Mbona ulidharau sauti ya Mungu? Mbona hukuitii sauti ya Mungu? Alafu sikiza 20. Watu ambao hawaishi kwenye utiifu waga ni watu ambao wana kiburi. Andika, usipokuwa mtiifu unakuwa mtu mwenye kiburi. Kilicho mtoa shetani mbinguni ni kiburi. Ni kiburi, pride. Kiburi. Na ngoja nikwambie, Biblia inasema Mungu hupinga mwenye kiburi. Sasa kiburi, hizi vitu zote zinakuja wakati ambapo you are not obedient. Usipokuwa mtiifu, kiburi. Sasa unaweza ukawa kiburi, not kiburi. Hiyo ya Kikuyu toa hapo. Weka R. Unajua Wakikuyu hawana R. Ni L hawana hapa. Hamna gani?
Elewa hii. Unaweza ukawa una kiburi lakini usijue. Na siku zote mtu mwenye pride anakuwa ako so bitter. Ni mtu ana uchungu. Mtu mwenye kiburi ana uchungu. Mtu mwenye kiburi ana uchungu na maisha. Mtu mwenye kiburi ana uchungu na watu. Mtu mwenye kiburi, mnaniangalia tu badala kuandika hizi vitu. Mtu mwenye kiburi huwa siku zote anakuwa na roho ya wivu. Watu wamenyamaza hapa leo, yaani hakuna hata mtu anasema amen. Leo mmepatikana. Mtu mwenye kiburi huwa ana roho ya wivu. Mtu mwenye kiburi huwa ana roho ya uchungu, ana spirit of bitterness. Bitterness, kiburi. Sijui kama tuko pamoja. Siku zote mtu mwenye kiburi anaonaga ako right, ako right. Mtu mwenye kiburi ana roho ya mashindano, ni mtu aliyejawa roho ya mashindano. Hawezi ngoja Mungu afanye, anataka ashindane nao. Ukinunua glass, ata make sure ameenda hata na yeye kutafuta glass kama yako, na azinunue zikiwa sita, na ananunua zikiwa sita, na sio pesa zake, ni pesa amefuliza. Umenyamaza, umenyamaza, nyamaza kabisa, hata usiongee, nyamaza. Kiburi lazima itoke.
Amen.
Akikuona umenunua kiatu, nakwambia atataka kujua ni ya kutoka wapi, na utawasikia wakisema hii ni fake, hii ni fake. Sasa fake, tuonyeshe yako original. Ambia mwenzako nionyeshe original, hiyo yako original.
Onyesha yako
Lakini leo sijui ni nini. Mko sawa? Ukisonga nywele, mtu mwenye kiburi lazima akukosoe. Sikiza hii, siku zote mtu aliye na kiburi akikuangalia lazima apate makosa. Unaona vile nywele yako ni smart hivi? Mtu mwenye pride akikuangalia hivi lazima atakosoa, na atakwambia hata mwenye alikutengeneza mikono yake iko na laana, ni kama yeye ndiye aliweka laana. Unajua mimi ni mchungaji, naelewa hivi vitu. Hata kwambia kwanza Judy, hata hiyo nguo mwenye alikushonea hakuenda shule. Hawa ni wale wanajifunzaga jua kali. Tuonyeshe yako ambaye ilishonewa kwa mwezi. Hii yake ilishonewa kwa jua kali, lakini yako tuonyeshe ya mwezini. Yaani mtu wa kiburi anakuwa na roho ya kupenda kukosoa wengine. Sikiza kiburi. Verse 20. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana. Pray. Wakati Mungu anasema huyu jamaa nina regret kumchagua mfalme, najuta, amerudi nyuma. Yeye huyu Sauli mwenye Mungu anajuta, anamwambia nabii, hakika nimetii sauti ya Bwana. Sikiza hii, mtu mwenye kiburi siku zote hawezi sikia sauti ya Mungu. Kumbuka sijaanza ujumbe wangu kuhusu Kutenganishwa. Mtu mwenye kiburi hawezi kumsikia Mungu. Hata Mungu anene utasiwezi tena. Mungu haongei na watu wenye kiburi. Watu wa huku mmenyamaza, yani jamani. Mtu mwenye kiburi hawezi kumsikia Mungu. Sasa huyu jamaa angekuwa anamsikiza Mungu, angelikuwa anajua Mungu ameniacha. Sasa already Mungu amemwacha, already Mungu ana regret kwa nini amemchagua kuwa king. Uwepo wa Mungu ushamwacha, lakini unaona yeye bado anakazana na nabii, anamwambia nabii, hakika nimetii sauti ya Mungu. Sasa anasema ametii sauti ya Mungu, amechukua kondoo walionona ambao Mungu alimwambia angamize, amezificha. Amezificha. Ukisoma chini, Samueli anamwambia sikiza hapo, sikiza hapo. Anamwambia, mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukayafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Verse 20. Sauli akamwambia Sauli, hakika nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Yaani kiburi kitakufanya udanganye hata mahali ambapo inaonekana wazi. Anadanganya, anamwambia yeye ameangamiza Waamaleki na mfalme Agagi ameficha. Anaanza kujitetea. Mwenye kiburi ni mtu anapenda kujitetea, anapenda kujionyesha, anapenda kujigamba. Akinunua simu, Githongori yote itajua kuna simu aina fulani. Nakwambia kweli. Akinunua kiatu, nakwambia area ile anaishi kila mtu atajua na kiatu. Tena matembezi yanabadilika.
Style, walking style.
Na ataforce mpaka miguu iwe na kelele. Unadhani ni kwato ya ng'ombe. Ndio watu wasikie kelele, ndio watoke waangalie. Kiburi ni watu wanapenda kujionyesha, wanapenda kujiinua. You see, wakati una roho ya unyenyekevu, yani wewe ni mtu ambao umekubali kwenda chini, Yesu ainuke. Unajua chochote kinachohusu maisha yako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Unajua kama unakula leo, sijakula kwa sababu ninafanya kazi, sijakula kwa sababu niko na mshahara, hapana, ni Bwana ameniwezesha kula.
Yes.
Kuna watu wana mshahara lakini hawawezi kula. Unanielewa? Unapoenda kulala, unajua kulala kwangu leo hii nimeamka salama, sio kwa sababu nimesoma, sio kwa sababu mimi ni mzuri, hapana, ni kwa rehema za Mungu. Maana kuna watu wako na hela, wako na vitanda vizuri, lakini wanatumia dawa, wanameza dawa ndio wafanye nini? Wapate usingizi. Kama unaweza elewa hii, siku zote unaweza nyenyekea na ukamuinua Mungu, ukampa Mungu utukufu. Dada yangu atakupata shilingi 100, sio kwa sababu wewe unafaa, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kuna watu ni magraduates, wako na mashahada zao, lakini leo hii wanaishi maisha ya kiolela, hawana mbele, hawana nyuma, licha ya kwamba wamesoma. Lakini wewe unaweza ukaafford, but kiburi ndani yako haikuoneshi ni Mungu. Unaona ni kwa sababu biashara inafanya vizuri. By the way, hata biashara kufanya vizuri ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
Maana maandiko yanasema ni Mungu anayefunza mikono yetu kupata faida.
Amen.
Wakati unapoona unashinda vita, sio kwa sababu unajua kupigana. Biblia inasema ni Mungu anafunza mikono yetu vita.
Amen.
Jamaa, nikimaliza, hakufanya kile Mungu alimweleza. Sasa verse 22 inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu? Okay, wacha tusome verse 21. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri, katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu huko Gilgali. Sasa huyu jamaa badala arepent, awe sorry kwa kile ambacho amefanya, anaanza kurusha hii shida kwa watu wengine. Anamwambia prophet, ni watu ndio walichukua zile mifugo walionona ili wakamtolea Mungu dhabihu. Kutoka lini katika taifa la Israeli, enzi ya Biblia, watu waende kumtolea Mungu dhabihu pasipo kuhani? Hata wa leo hii ni kuhani ndiye anakufanyia ibada. Sasa hawa anasema yeye mwenye chanzo, mwenye ameleta hii, mwenye Mungu alimwamuru, anasema ni watu waliweka ili wakamtolea Mungu dhabihu. Ni sikiza, watu wa kiburi siku zote huwa wana blame watu wengine kwa makosa yao. Andika hiyo. Mtu mwenye kiburi siku zote ulaumu watu wengine makosa yao. Biashara ikikataa, atalaumu jirani, aseme ni jirani ameniroga. Sasa jirani alikuroga saa ngapi wakati wewe unaamka saa 6 za mchana unaenda kufungua kazi? Leo acha niwashangaze. Wengine wenu biashara ilikataa kwa sababu ya uzembe wako mwenyewe. Uzembe. Unaenda kufungua kazi saa 8 na unatarajia Mungu akubariki. Wakati ndege wa angani wanaamka saa ngapi? Saa 12. Tena hiyo 5 wameamka, wameanza kufanya nini? Kumsifu Mungu. Wanamwimbia Mungu. Wewe bado hujaamka hata kumtukuza Mungu. Wewe unajua ndege wakati unapowasikia wakiamka, huwa unaamshwa na ndege. But hujui wale ndege ile kelele wanatoa, huwa wanamsifu Mungu, huwa wanamwabudu Mungu, huwa wanamtukuza Mungu wakati wewe unalala. Na ndio maana mimi huambiaga hivi, wengine wenu mngelijua adui zako hawalali, usingelilala. Kuna watu wanasafiri, wanatumia hela nyingi sana waone umeishi. Kuna watu wanaenda kwa waganga, kutoka kwa huyu mganga kwenda kwa mwingine kuona haufaulu. Sasa mtu mwenye kiburi siku zote atakuwa mtu ambaye hakubali makosa. Ile anafanya ni kulaumu wengine. Unalaumu wengine. Huyu mfalme badala aseme jamani, naomba msamaha, nimekosea Mungu, nimekosea, analaumu watu waliokuwa na wao. Verse 22 nikimaliza, Samueli naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko sadaka. Anasema na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Alafu anasema 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. For rebellion is as the sin of witchcraft. Kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Sasa siku ulisema utakuwa naamka saa 9 kuomba na haukutii, wewe ni mchawi.
Wewe ni mchawi. Sio maneno yangu, ni Biblia. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi? Kuasi ni nini? Umeambia mtoto nikute vyombo hivi ni safi, unarudi unakuta vyombo iliwekwa nje na haikuoshwa. Huyo mtoto ametii? Hakutii. Huyo mtoto ameasi. Sasa kuasi ni wakati ambapo unapaswa kufanya kitu na unakosa kuifanya, then maandiko inahesabu dhambi ya kutokutii kuwa uchawi. Sasa nataka ujiulize, ikiwa nyote mmekosa kumtii Mungu kwa njia moja ama nyingine, tuko na wachawi wangapi kanisani leo? Na mnataka Mungu atembee? Separation lazima iwe. Uliza, unataka Mungu atembee? Mwambie Mungu atembeleaje wachawi. Imagine tumeinua mikono, Mungu anaangalia watu wote ni wachawi. Na ile inafanya hata ukimuita hakuji, kwa sababu Mungu akikuangalia anaona wewe ni mchawi. Hujamtii. Na huku umeng'ang'ana, Baba anatuma moto, wachawi wa kwetu ni Arugumia na wachoma moto. We. Sasa ile moto ina backfire, inakuchoma mwenyewe. Nasambaratisha roho za wachawi. Ile roho inaangalia unasambaratisha nani? Na wewe ni mmoja wetu, inakusambaratisha. Wengine ulisambaratisha mambo yako mwenyewe mwenyewe, maana wewe una elements, chembechembe za uchawi kwa damu yako. Wewe ni muasi. Angalia mwenzako, mwambie kutoka leo mimi najitenga na wachawi. Na unajua nini? Ukitaka kujua hiyo roho ipo, hiyo ndio unakuta kanisani kuna wivu mingi sana.
Yes.
Wakristo kwa sajili wana wivu siku hizi, watu wana wivu endada kanisani, watu wana wivu ile haijawahi onekana. Mtu amekuja kanisani, unadhani amekuja kuabudu Mungu. Huyu angalia jirani yako, huyo umekaa naye, mtazame vizuri. Na kwambia ukweli, usidhani ya kwamba wakati mnaabudu na kusifu yeye anasifu. Yeye huwa anakusorora kuanzia kwa kiatu mpaka kwa kichwa. Alafu kesho ndio debate. Ngoja uone kile atapost kwa FB. Utaamini. Na nimekuwa nikwambia mambo mengine mnaendelea kuandika kwa FB inaonesha upumbavu wako. Hata kama mtu amekukosea, usiende kuyaweka kwa FB. FB una maadui wengi kuliko marafiki. Usidhani watu wote. For example, mimi kwa FB nimepitisha limit. Niko na zaidi ya watu 5,000, wengine tunaendaga nikitoa ndio niongeze wengine. Usidhani hao watu wote wananipenda, ikiwepo wewe mmoja wao. Sasa una expect niende niandike pale ni post shida yenye napitia, ama mtu amenikwaza, niende niweke pale. Nakwambia hata wale wanaye nidharau, wale ambao ni maadui zangu wa siri. Unajua unakuwa na adui wa siri, wana celebrate. Na ukitaka kujua wana celebrate, angalia comments, angalia tu emoji, inakuonyesha hao watu wanafurahia. Wewe badala ya upeleke vita zako kiroho, unaipeleka kwa social media. Hauwezi ukashindana, utashindwa siku zote. Hebu angalia mwenzako, mwambie kama umekuja kuabudu, abudu Mungu, wacha kuniangalia. Wewe ulijuaje lipstick yake haikushika vizuri? Mimi nimeuliza, ulijuaje lipstick haikushika vizuri? Kwani ulitaka kumkiss ndio ukaona haikushika vizuri?
Ulionaje masikio yake hakupaka mafuta vizuri? Ndio uende mpaka kwa masikio. Ulikuwa unafikiria nini? Na unaona dada mwenzako jirani yako ameinua mikono. Kesho ni debate. Kwanza ibada tu ikiisha, no, anangojaga Jumatatu asubuhi anapost kitu kwa status moja kali, mpaka mnashindwa huyu ni nini anaongea, kumbe anamkata mtu. Mungu atusaidie. Uchawi ni mwingi, na Mungu akomboe watu na roho za uchawi. Mungu atuondolee roho za kiuchawi. Sasa hizi vitu zote zinafuatana na mtu ambaye amekataa kujitenga. Mungu akamtenga Ibrahimu na watu wao. Kwa nini anamwambia toka kwenu? Imagine kwa kina Abraham walikuwa matajiri sana. But historia baba yake Tera, baba yake alianza safari anaenda Kanaani, lakini hakufika Kanaani. Baba yake Tera, inasemekana hivi, kusoma Biblia, yeye alipoanza safari na watu wake kwenda Kanaani, alifika tu mahali akaamua kuweka hema yake, na hapo ndipo aliishi. Akasahau safari, akasahau alikuwa anaenda Kanaani. Na hiyo ni roho mbaya. Kuna watu unaanza mambo maishani lakini umalizi. Umenielewa? Unaanzaga unasema nitakuwa nafunga mara mbili kwa wiki, lakini unafika mahali umalizi. Unasema nitamtumikia Mungu, then unafika mahali utumikie Mungu. Kwa mfano, wengi wenu mwaka unapoanza mnawekaga ahadi, Baba, mwaka huu nitakutumikia na roho yangu yote, mwaka mpya nitakusali. Sasa swali ni hili, umefanya? Mungu hadanganyiki wala hawezi dhihakiwa. Unaanza mambo lakini ukamilishi. So ilibidi Mungu amtoe Abraham kwa hiyo laana, akamwambia sasa toka kwenu, maana tena baba yake alikuwa anaabudu miungu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni priest wa idols. Licha ya kwamba baba yake alikuwa tajiri, baba yake alikuwa tajiri ile mbaya, but Mungu anamwambia toka kwenu, toka kwa watu wenu, achana na utajiri wa kwenu, achana na vitu vya kwenu, achana na watu wenu, wewe nenda tu, nitakubariki.
Amen.
Safari ya baraka huwa inabidi kuwe na matengano. Kuna watu lazima utaachana na wao, kuna lugha lazima utaacha. Unanielewa? Kuna vitu lazima utaacha.
Amen.
Hautaishi kama watu wenu, hautatembea kama baba yako, hautatembea kama mama yako.
Amen. Amen.
Mimi husema hivi, mahali baba yangu Njoroge alikwama, akisitaki kukwama.
Amen.
Mahali Njoroge alikwamia, mimi navuka.
Amen.
Ile miaka baba yangu alikufa nayo, sitakufa na hiyo miaka, lazima nipite.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Sasa wewe unakuja unakuta shida ambayo mama yako alikuwa nayo ndio uko nayo. Shida ambayo baba yako amekuwa nayo ndio wewe unakuwa nayo. Shida ya kwenu nyumbani wewe ndio hapo hapo. Mama yako aliolewa, wakawa wanalalia godoro ile ya nyasi, eh? Wewe ukaolewa, bati yako ikawa vitu tofauti. Yako ukawa unalalia kato, mnaitandika vizuri na pilo ndio mnaweka nyasi ndani ama tule tunguo. Mashuka ndogo, unaenda mitumba unatafuta trouser za mitumba zile zimezeeka zeeka.
Unaenda unakata, unajua wanakuwa wanakata, wanatoa hii na huku, so zinaachana, zinakuwa shuka. Wangapi walilalia hiyo? I'll be honest, wangapi walilalia hiyo? Tunaona? Okay, wangapi walilalia hiyo? Wache, wangapi? Si unajua tu ukweli. Angalia. Kataa. Kuna vitu usikubali ifanyike kwa maisha yako. Mungu akamwambia toka wewe, nitakubariki. Unapomtii Mungu, mbele kuna baraka.
Amen.
Ukiishi maisha ya kutii Mungu, Mungu atajitukuza kwa maisha yako.
Amen.
Utiifu utaleta separation. Lazima kuwe na matengano.
Amen.
Usiongee vile wanaongea, usifanye vile wanafanya, usisengenye vile wanasengenya. Usiwe mtu wa kupoteza wakati wako kuongea mambo ya watu wengine. Hiyo nafasi ya kuongea mambo ya watu wengine, tumia nafasi hiyo kumuinua Mwokozi.
Amen.
Hata usiposema amen, mimi hainibabaishi. Amen.
Amen.
Kubali kutenganishwa.
Amen.
Usifunganishwe nira na wasioamini.
Amen.
Mbele kuna baraka. Mbele kuna ushindi. Mbele kuna kuinuliwa. Mbele kuna amani. Mbele kuna utajiri. Mbele kuna kuinuliwa. Mbele kuna kuwekwa huru. Na kuombea asubuhi ya leo, kama aishivyo Bwana wa majeshi, wacha kila laana iondoke kwa maisha yako. Bwana akutenganishe na kila matatizo. Bwana akutenganishe na kila aibu. Bwana akutenganishe na magonjwa. Bwana akutenganishe na umasikini. Bwana akutenganishe na madeni. Wewe ninakunenea leo hii chini ya upako wa kinabii, utaitwa aliyebarikiwa. Utaitwa aliyebarikiwa. Utaitwa aliyebarikiwa. Kama wanadhani utaishi maisha ya kuaibika, aibu sio sehemu yako. Yesu akuinue tena. Yesu akuinue tena. Yesu akuinue tena. Uinuliwe kwa jina la Yesu. Uinuliwe kwa jina la Yesu. Na kutangazia siku ya leo, watakuona washangae. Watakuona washangae. Watakuona washangae. Watakuona washangae. Watakuona washangae. Watakuona washangae. Maana Yesu anakuinua leo. Leo ni siku ya kubadilishiwa maisha. Walisema nini kuhusu maisha yako? Ndio walikuchekelea, ndio walikudharau, lakini leo Mwokozi anakuja. Ninapenda huyu Yesu wa Galilaya alipoingia katika mji wa Kana, maandiko inasema akakuta divai imeisha, akaamuru watu wajaze mitungi maji, akaleta furaha mahali watu walikuwa na maswali. Leo Yesu akujibu maswali yako. Leo Yesu akujibu maswali yako. Leo Bwana kujibu. Leo Bwana kujibu. Leo Bwana kujibu. Leo akufungulie milango. Afungue milango. Afungue milango. Milango aliyokufungia akufungulie. Milango ya kazi akufungulie. Milango ya biashara akufungulie. Milango ya ndoa akufungulie. Sema nifungulie. Sema Yesu, nifungulie milango. Ninapenda huyu Yesu. Biblia inasema akifungua mlango hakuna wezaye kufunga. Akifungua mlango hakuna wezaye kufunga. Na kutangazia leo hii ya kwamba milango yako inafunguka, milango yako inafunguka, milango yako inafunguka. Ifunguliwe leo. Hizo milango adui alifunga ikafunguliwe leo. Sema funguka. Ni nani aliyefunga milango yako? Leo Mwokozi anafungua. Leo Simba wa Yuda anafungua. Leo unainuliwa tena. Aibu inaondoka. Naona aibu ikiondolewa. Naona aibu ikiondolewa. Ningelikuwa ni wewe, ningemwambia Yesu niondolee aibu.
Kuondolea aibu kwenye jamii.
Tayari kusonga mbele, tuko tayari kukutii, tuko tayari kutembea katika ahadi zako na kufanya yaliyo mapenzi yako. Kama kanisa tusaidie, hata kwa nchi yetu tusaidie. Baba, wakati huu tunaombea nchi yetu, tunaomba amani, tunakataa umwagikaji wa damu, tunakataa vifo. Baba, tunaomba amani, walinde viongozi wetu Baba, walinde tu. Asante Yesu, tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na wafuasi wake wote. Baba, tunaomba ukawalinde, tunaomba ukawahifadhi wote wanaomwamini. Baba, ukawalinde, ukawape amani, pasipatikane hata mmoja atakayepoteza uhai wake. Tunakushukuru kwa naibu rais William Ruto pamoja na wote wanaomfuata, wote wanaomwamini. Tunawaombea Jehova, ukawalinde na kuwahifadhi, kusipatikane hata mmoja ambaye Bwana atapoteza uhai wake. Tunamwombea Jakoya Bwana na wote wanaomwamini ya kwamba katika siasa hii tunapoingia kwenye uchaguzi, Baba, hakuna hata mmoja atapotea, hakuna hata mmoja ataangamia. Hata Baba na huyo askofu ambaye amesimama kupigania urais, tunamwombea na kikundi chake, wote wanaomwamini, Baba ukawalinde na kuwahifadhi. Tunamwombea rais wetu, Baba ukamlinde na kumuhifadhi. Tunaombea familia zao, Baba ukawalinde na kuwahifadhi. Tunaomba giza hili jeusi katika anga ya taifa letu likaondoke kwa jina la Yesu. Baba, ukatawale Kenya, ukalete amani Kenya tunapoingia kwenye uchaguzi, ukatupe viongozi walio na moyo wako. Asante Bwana, bariki sadaka zetu tunapokutolea. Amen. Toa sadaka yako tunapomaliza ibada yetu ya kwanza. Tumechelewa, tuharakishe. Kama unataka tithe bahasha ndio hiyo. Kama iko kwa simu, kama uko nayo kwa simu ndio hiyo, till number yetu iko hapo. Kuna paybill na bank account iko hapo, unaweza tu ukaweka kwa yote ile. Pesa pia ipo, ndio imeandikwa hapo na utabarikiwa. Naomba tusimame tunapomtolea Mungu, na kama uko na tithe yako kimbia mbele tunapomaliza ibada hii ya kwanza, na Mungu atatubariki. Na unayetufuata online Facebook, na kuombea favor ya Mungu iwe juu yako. Mungu akubariki, akutendee makubwa. Naomba uponyaji kwa mwili wako, naomba breakthrough, naomba Mungu ajitukuze kwa maisha yako. Kwa hiyo sina lingine la kusema, hebu jua ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Tembea katika utiifu na Mungu atatenda makubwa kwa maisha yako. Tukutane saa 2 usiku pale kwenye YouTube na Mungu atakubariki. Shalom.